Wachaga ni miongoni mwa makabila maarufu sana nchini Tanzania. Historia inaeleza kwamba asili ya Wachaga ni mkusanyiko wa makabila madogo madogo ya Kichaga yaliyosambaa kijiografia kuzunguka mlima Kilimanjaro kuanzia mashariki mwa Tarakea, Rombo hadi magharibi mwa Kilimanjaro, Siha na Machame. Eneo hili la makumbusho ya kabila la Wachaga lililopo Marangu katika mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro linaeleza mambo mengi kuhusu maisha ya Wachaga. Waliishi katika nyumba za nyasi zilizojengwa kwa muundo wa duara.
Kawaida nusu ya nyumba yao ni kwa ajili ya mifugo au wanyama, mbuzi, ndama, ng'ombe na vitu kama hivyo, na nusu ya nyumba ni sehemu za malazi, sehemu ya kupikia, sehemu ya kuhifadhi vitu vingine, na gorofani kawaida nyumba zao ni store au hifadhi ya vyakula, kuni na mambo kama hayo. Kubwa kwa sababu anashare kitanda na watoto wake wote. Kawaida wana watoto
Baba na mama walilala katika nyumba moja lakini vitanda tofauti. Mama alilala na watoto na baba alilala peke yake. Ndani ya nyumba hiyo pia kulikuwa na mifugo, sehemu ya kuwekea vyombo na sehemu ya wageni. Wachaga hutumia vibuyu kwa ajili ya kunywea maziwa na pombe ya kienyeji aina ya mbege.
kabla kabisa ya tulioambiwa kwa nini kabla walikuwa wanakunywa wote inalingana au zaidi, hata wanawake wanakunywa nyingi kuliko wanaume. Pakatokea sherehe kwenye
Historia pia inaeleza kwamba miaka zaidi ya 200 iliyopita Wachaga na kabila la Masai walikuwa na ugomvi uliohusisha mali na mifugo. Eneo hili la mahandaki lilitumika kuwahifadhi Wachaga waliokuwa wakiwakimbia Wamasai wakati wa vita.
bado kuna taa, vijinga vya moto jikoni na vitu kama hivyo, wanatumia mbinu za vipepeo, unaweka viwigo.
Hapa tupo kwenye mahandaki chini ya ardhi, mita 7 kutoka usawa wa ardhi.
Okay. Historia tuliopewa ya haya mahandaki yalichimbwa kutokea mtoni kwenye kuta za mito, na udongo wote kutoka kwenye haya mahandaki upo kwenye kitanda cha bahari ya Hindi mkoa wa Tanga. Uliwekwa mtoni, udongo wote ukaenda baharini ili kuepuka maadui kugundua au kuona unafanya nini, unajiandaa kwa lipi na mambo kama hayo. Alafu huo ukame sasa ulipokuwa ukiendelea kujirudia, Wachaga wakawa na mahali pa kukimbilia chini ya ardhi. Kama ulivyoona njia zote za kuingilia ndani ni giza.
Eneo hili ambalo limetunza historia ya kabila la Wachaga hutembelewa na watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani.